Tuko hapa kwenye halmashauri ya mji wetu huu mpya na tuko katika mradi mpya huu wa test and checking to after before to technique ambao utapeleka miundombinu sehemu zote za nchi ambao utatumia voltage za billions za umeme.
Mm. Mm. Mhm.
Tumejaribu kuangalia kina cha maji ambacho tunatakiwa tupate lita 15,000.2 ambayo yatakuwa yana supply.
Hiyo sasa itakuwa current au itakuwa nini?
Hiyo tumeifanya current kwa sababu World Bank tulituma proforma invoice ikatoka kule ikaja, wakasema watai excess, tukasema tutengeneze skeleton improvement, tuka improvement. Ndio sasa mwenyekiti wa bodi ya nani hii akawasiliana na sekta ya bunge, bunge ikaleta mrejesho mpya, wakasema tu
Yaani hapo mimi sijaelewa.
develop
Hiyo World Bank alileta proforma kwa nani?
Tulituma proforma invoice ambayo ikaja na skeleton budget, ambayo sasa skeleton budget tukaifanyia improvement. Baada ya improvement tukaifanyia security
Hivi ngoja kwanza, ngoja wewe mratibu subiri.
naam.
Hiyo hiyo unayoongea unajua maana yake?
Nafahamu na sasa hivi mradi uko kwenye hatua za mwisho, tumesha
Ngoja basi, skeleton hiyo unayosema skeleton budget, unajua maana yake?
Maana yake ni kwamba ni sekretario ya budget ya kuchukua kwenye
Ni se? Ngoja. Subiri. Umesema skeleton au umesema secretary?
yani secretary ipo kwenye
Unaudanganya nini vijana? Unadanganya nini?
waziri huyu. Basi huyu ndo kachukua mradi sasa, ndio huyu ndo mkurugenzi aliochukua mradi, ndo huyu, ndo mradi wote wa taifa ndo kachukua huyu, na kama unavyomuona ndo huyu ni mtaalamu kidogo.
Hemu njoo msee, njoo.
Waziri, kama tulivyosema, hela ya serikali haiwezi kutumika kiovyo ovyo.
Safi. Wewe ndio uko complete.
Sasa kama ni hilo linawezekana, na yeye ndio alikuwa meneja mradi, mimi nimepewa muda gani na umri huu kweli serikali inaweza ikawa na mawazo ya kunikabidhi mimi mamilioni hapa?
Safi. Kwa hiyo mnanichezea?
Huyu kwa ngoja kwanza.
Mnanichezea.
No, waziri ngoja.
Basi tulia.
Waziri ngoja kwanza huyu kafika tu hapa.
Tunabisana?
Kashazalisha wanawake wanne. Ni mtaani hapa hapa. Yaani kabla ndio nakwambia ndio tumempa mradi.
Sasa wewe, tunaongelea habari ya kusalisa wanawake, tunaongelea habari ya mradi wa serikali ambayo pesa imetolewa na government.
Hera ya mradi imetumika kumsaidia huyu kuzalisha wanawake wanne.
Ngoja ngoja.
Sasa naona wewe unanichezea. OCD?
Kumbukumbu ninayo kila kitu.
OCD yuko wapi?
Ngoja nikamuite.
Weka ndani huyo.